Mauaji ya Starlet WAHU yanazidi tu kuleta ama kufunua siri nyingi kuhusu mshukiwa mkuu wa kitendo hicho ambaye ni John Matara. Kuna mwanamke ambaye amejitokeza kutoboa mengi kuhusiana na John Matara. Sasa ngoja nikuletee taarifa zaidi kuhusiana na hili, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikuletee taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa karibu. Mwanamke ambaye hakutaka kutumia jina lake kamili alijitambulisha kama Maureen, lakini pia anakwenda kama Black Cinderella kwenye mitandao ya kijamii. Kwa siku nyingi Maureen amekuwa akifanya kazi ya kuwaburudisha wanaume, lakini baadaye akajipata akiwa mtetezi wa wanawake wa aina hii. Sasa baada ya mtama kumwagwa peupe, Maureen amesimulia mengi kuhusiana na John Matara.
Him last year in April. A friend of mine had notified me that she was going to have a male visitor that she met on a dating site at her place. And then when he came around, he was nice at first to her. I even visited my friend just to check up on her because we were neighbors. Then all of a sudden, after a few minutes, or let's say an hour, I had some cry of help from my friend's house. And that's when we were trying to enter the house and it was locked from the inside. And it seemed like she couldn't get to the door. Guys handled him. They were able to like search him and they found some rope on him and a tape, like the tape you can tie someone in. The second time I came to hear about John Matara was when my friend, on the 31st of December 2023, my close friend notified me that she had been beaten in a certain apartment behind Quiver Club, Quiver Thika Road, and I had to actually go over because she was injured. So John Matara has just been doing this, like it's been a sequence, and we have also been warning ourselves because we can, myself, I can identify him. I have people that I can call here, and there are so many. We all share the same experience with him.
Ni mwisho wa taarifa zetu kwa sasa, lakini hapo kesho tutakuwa tunawaletea taarifa kuhusiana na Bwana Matara pamoja na kundi la watu wawili watatu ambao wamekuwa wakiwahangaisha wasichana hasa wa Nigeria.